Na historia nyingine ambayo inakwenda kutengenezwa ni wiki hii inayofuata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, vikao vikuu vinakwenda kufanyika katika visiwa vya Karafuu, Zanzibar. Tutafanya secretariat yetu Zanzibar, lakini kamati ya utekelezaji itakaa Zanzibar, lakini kwa mara ya kwanza Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi, itaketi katika visiwa vya Zanzibar. Muungano oye! Muungano safi! Mapinduzi! Mapinduzi! Na hivi tunavyoongea, ndugu zangu, tayari timu nzito ya mwenyekiti wenu pamoja na kamati yake ya utekelezaji kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2023 imeanza kutembelea mikoa mbalimbali, mikoa yote ndani ya visiwa vya Zanzibar kwenye wilaya zake, na wameanza kukagua miradi mbalimbali na kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025. Sasa kilele cha mambo yote haya ambayo tunayafanya Zanzibar, ikumbukwe tarehe 19 mwaka huu mwezi wa 3 tulifanya sherehe za kishindo za kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na sherehe hizo zilifanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru. Sasa kwa sababu tulifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi kamati tekelezaji iliridhia vikao vifanyike Zanzibar, lakini pamoja na hivyo vikao tuweze kufanya sherehe kubwa ya kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa anasherehekea miaka 3 ya mafanikio. Hussein Mwinyi oye! Miaka 3 ya mafanikio. Na sisi UWT tumesema kauli mbiu yetu kwenye hili ni miaka 3 ya mafanikio, neema ziendelee. Kwa sababu yeye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa anafanya kampeni zake alisema yajayo nini? Neema zinakuja hivi. Sasa neema hizo tumeziona. Leo hii Zanzibar huoni, huko nyuma ulikuwa kuna kipindi unasema hii ni high season, kwamba ni kipindi ambacho watu wanakuwa wengi kwenye vile visiwa na kuna kipindi cha kupoa. Lakini safari hii hakuna cha high season wala low season, vipindi vyote Zanzibar ni ya moto, na hiyo ni chini ya serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa kwa sababu na yeye anafikisha miaka 3 ya mafanikio, sisi UWT tunasema neema ziendelee kama zinavyoendelea kumiminika. Tunaendelea kuwapa moyo viongozi wetu wakuu. Kazi wanayoifanya ni nzito, kazi wanayoifanya ni ya kutukuka, kazi wanayoifanya ni ya utumishi. Hakuna yote hapa anaweza kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu na sisi kuwasemea yale mema wanayoyafanya, kuendelea kuwashauri, lakini pia kupokea maelekezo yao wakiwa ndio viongozi wetu wakubwa. Sasa sisi kama UWT, sina hakika kama wenzetu wamejipanga kama sisi tulivyojipanga. Maanake jumuiya ziko nyingi. UWT oye! UWT mpo? Sasa sina hakika kama jumuiya zingine wamejipambanua kama Umoja wa Wanawake walivyojipambanua.